Naam, bwana, kama ilivyo ada, moja kati ya story ambazo zina trend leo ni kuhusiana na swala la views. Bwana, hii ni moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend kweli kweli huko mitandaoni, na kama ilivyo ada hapa Trend TV, ikitrend tunaruka nayo. Bwana, hii hapa ni habari kumhusu Diamond Platnumz. Diamond anazidi kufanya accomplishment kubwa zaidi kupitia page yake ya YouTube. Ni kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Diamond anazidi kufanya vizuri, anazidi kuvunja rekodi, anazidi kustamp na kuweka historia. Anazidi kuweka record ambayo bado hakuna msanii mwingine ambaye ameivunja kwa upande wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, au tunaweza kusema kwamba kwa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara hapa Afrika. Umeona bwana? So ni kwamba Diamond anazidi kukimbiza. Huyu ndo mbabe wa YouTube huko, yani mbabe wa YouTube ni Diamond Platnumz kwa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara, kwamba ukizungumzia wasanii kutoka magharibi na kaskazini, magharibi na mashariki na kusini mwa Afrika, tunaona kabisa kwamba Diamond bado ndiye namba moja kwa upande wa YouTube. Lakini tukizungumzia kule kaskazini, Misri, Morocco, Tunisia, huko ndipo Algeria, huko ndipo kuna wasanii wengine ambao wamemzidi Diamond kwenye upande wa views huko YouTube. So rekodi hiyo inazidi kushikiliwa na Diamond, na Diamond this time around ngoma nyingine tena imefikisha views milioni 100. Umeona? Juzi hapa tulikuletea habari kwamba Jeje ilifikisha views milioni 100. Wimbo ambao Diamond humo bwana hajashirikisha mtu yoyote, kwa sababu before tulikuwa tunasema kwamba watu walikuwa wakizungumzia kwamba bwana msanii gani anakimbiza kwa views YouTube, watu walikuwa wanasema kwamba watu wengi sana walikuwa wanazungumza kwamba msanii Zuchu ndiye alikuwa anafanya vizuri na Harmonize, kwa sababu wao ni wasanii wa hapa hapa Tanzania, hawajashirikiana na Collabo International, kwa sababu ngoma za Diamond ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kwenye upande wa views zilikuwa ni nyimbo ambazo amefanya na wasanii kutoka nje ya nchi, hususan Kongo. Unakumbuka Diamond alifanya na Fally Ipupa au na Koffi Olomide, nyimbo ambazo ndo zilipiga views zaidi ya milioni 100 pamoja na Innoss'B, wote hao ni wa Kongo. Lakini watu wakasema kwamba Diamond hajafanya ngoma ya hapa hapa ndani ambayo ikafikisha views milioni 100. Lakini Zuchu akawa anaonekana kwamba ndo msanii bora zaidi kwa sababu yeye amesimama peke yake, kwa sababu kwenye Sukari Zuchu yuko peke yake, hajafanya collab na mtu na ikafika views milioni 100. By the time Harmonize alikuwa ameshirikiana na Diamond, msanii wa hapa hapa Tanzania, akafikisha views milioni 100. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamzidi mwenzie kwenye ubora wa sehemu fulani, lakini sasa hivi Diamond ameaccomplish vitu hivyo vyote, kwa sababu ukizungumzia international collaboration yenye views zaidi ya milioni 100, Diamond anazo tatu. Umeona? Ana Inama, ana Wa ambao Inama alifanya na Fally Ipupa, Wa alifanya na Koffi Olomide, lakini pia vile vile Yope Remix alifanya na Innoss'B. Hizo zote ni international collaboration kutoka Congo ambazo zina views zaidi ya milioni 100 na nyingine na views milioni 240 na zaidi. Umeona? Lakini pia vile vile ukizungumzia nyimbo ambayo amefanya peke yake, hii hapa ni Jeje. Jeje amefanya peke yake Diamond Platnumz na ina views zaidi ya milioni 100 kama the way ambavyo Zuchu ilivyo. Lakini ukizungumzia nyimbo, leo tumepata habari mpya kuhusiana na accomplishment nyingine ambayo Diamond ameipata, ni kwamba video yake ya wimbo wa Nana, hii ndio video ya kwanza kabisa ambayo ilipata mafanikio makubwa sana, international collaboration ambayo ilipata mafanikio makubwa zaidi ni hii hapa Nana, imetoka miaka 9 iliyopita, leo hatimaye imefikisha views milioni 100 vile vile, ngoma ambayo alishirikiana na Mr Flavour kutoka Nigeria. So Nana bwana imepiga views milioni 100 leo na imekuwa ni habari njema, na kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Naona video ya, kwa mfano kuna page hapa ameripoti kwa urefu kabisa kwamba video ya star wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz Nana aliyomshirikisha msanii kutoka Nigeria Mr Flavour imefanikiwa kufikisha watazamaji milioni 100 katika mtandao wa YouTube na kufanikiwa kuwa video ya 5 kwa Diamond Platnumz kufikisha views zaidi ya milioni 100. Nana inakuwa ngoma ya pili ya Diamond aliyofanya na Mr Flavour kufikisha views zaidi ya milioni 100, huku kwanza kwa wawili hawa ni ngoma yao ya Time to Party. Diamond ndiye msanii pekee wa Afrika Mashariki na Kati mwenye ngoma 5 zilizopata views zaidi ya milioni 100 YouTube, lakini anakuwa msanii namba 1 kusini mwa jangwa la Sahara Afrika, akiungana na Burna Boy pamoja na WIZKID kuwa wasanii waliofikisha video 5 zilizozidi views milioni 100 huko YouTube, akifuatiwa na Davido ambaye yeye ana video 4 tu zilizofikisha zaidi ya views milioni 100. So hivyo ndivyo statistics numbers zinavyoonyesha. Kwa hiyo Diamond yeye ngoma yake ya Nana leo imefikisha views milioni 100, lakini pia vile vile tumeona kwamba Innoss'B Okay, sorry. Lakini tumeona kwamba Diamond amekusanya sasa hivi jumla ya ngoma 5 ambazo zina views zaidi ya milioni 100. Kuna ngoma kama hizo nilizokutajia, Yope remix ambayo amefanya na Innoss'B inaongoza ikiwa na views milioni 234. Lakini kuna ngoma ambayo amefanya na Koffi Olomide, hii ni Wa, ambayo ina views milioni 161. Kuna nyimbo amefanya na Fally Ipupa inaitwa Inama, ina jumla ya views milioni 139. Kuna nyimbo inaitwa Jeje ambayo hii Jeje amefanya peke yake ina views milioni 100, imetoka miaka 4 iliyopita. Lakini pia kuna nyimbo inaitwa Nana ambayo amefanya na Mr Flavour imetoka miaka 9 iliyopita. Sasa tukija kwa upande wa BURNA BOY, na yeye pia ana rekodi kama hiyo, na yeye pia ana ngoma 5 ambazo na zenyewe nazo pia zina views zaidi ya milioni 100. Kwa upande wa BURNA BOY, yeye kuna ngoma inaitwa On the Low ambayo amefanya peke yake ina views milioni 395. Kuna nyimbo inaitwa Last Last ambayo amefanya peke yake ina views milioni 288. Kuna nyimbo inaitwa Yeah ya Dam, hii ni ya BURNA BOY amefanya peke yake pia ina jumla ya views milioni 270. Alafu kuna nyimbo inaitwa For My Hand. Hii hapa amefanya na Ed Sheeran ina jumla ya views milioni 158. Alafu kuna nyimbo inaitwa Bona, hii amefanya peke yake BURNA BOY ina jumla ya views milioni 117. Collab ni moja tu amefanya na Ed Sheeran. Nyingine zote amesimama mwenyewe na zimepiga views hao. Lakini pia mwingine ni WIZKID, na yeye pia ana history, ana record kama ya Diamond. Au vipi bwana? WIZKID yeye ana goma lake linaitwa Joro. Ili bwana amefanya mwenyewe miaka 4 iliyopita, lina views milioni 283. Kuna ngoma inaitwa Essence ambayo amefanya na Tems, ina views milioni 194. Kuna ngoma inaitwa Come Closer amefanya na Drake, ina jumla ya views milioni 145. Kuna ngoma inaitwa Soko amefanya na Terry pamoja na washikaji wengine kibao. Hii hapa ina jumla ya views milioni 141. Alafu kuna ngoma inaitwa Forever ambayo amefanya na Tiwa Savage, humo ametumika kama video vixen, lakini humo yuko yeye mwenyewe WIZKID, na jumla ya views milioni 125. Ukiachana na huyo, anafuata sasa anaishika mkia ni Davido. Yeye Davido ana ngoma zake 4 tu, yeye hazijafika 5 kama wenzie BURNA BOY, WIZKID pamoja na Diamond. Davido yeye ana ngoma zake 4 ambazo zina views zaidi ya milioni 100, ambayo ni Fall imetoka miaka 7 iliyopita na views milioni 290. If hii imetoka miaka 7 iliyopita pia ikiwa na views milioni 185. Unavailable amefanya na Musa Keys, hii ni ya mwaka jana imepiga views milioni 114, na Fear ambayo ameitoa miaka 6 iliyopita ina jumla ya views milioni 106. Huyo ni Davido. So hivyo ndivyo list ilivyo. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Diamond bwana anapeperusha bendera, na hata ukitaja list ya wasanii ambao wametufuta machozi hapa Bongo kwa kufikisha views wengi, basi ngoma 10 ambazo zimefanya vizuri zaidi hapa Tanzania ni pamoja na Tetema Rayvanny iko namba 10 ina views milioni 84. African Beauty ya Diamond ina views milioni 86. Enjoy ya Jux ina views milioni 92. Number 1 ya Rayvanny ina views milioni 95. Nana ya Diamondplatnumz ina views milioni 100. Hii ndio imefika hivi karibuni. Jeje ya Diamond ina views milioni 100. Sukari ya Zuchu ina views milioni 103. Kwangwaru ya Harmonize ina views milioni 116. Inama ya Diamond ina views milioni 139. Wa ya Diamond ina views milioni 161. Tukijumlisha na ile ya remix ya Innoss'B na Diamond ambayo inaitwa Yope Remix ina jumla ya views milioni 234. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.